Karibu sasa mtazamaji kwenye sehemu ya utafiti, na leo nazungumzia jina Everlyn. Utafiti unasema hivi, amini usiamini. Mwanadada ambaye anafaa kupewa jina Everlyn ni mwanadada ambaye kuzaliwa kwake kulikuwa kugumu. Nikupe mfano tu, labda mama alikuwa anapata mimba inatoka, anapata mimba inatoka, au ameng'ang'ana kwa miaka mingi kupata mimba, miaka 5, miaka 10, hatimaye apate mtoto msichana. Sasa huyo msichana anafaa kupewa jina Everlyn. Kwa hivyo hili si jina tu, ni la mtoto ambaye kupatikana kwake kulikuwa vigumu. Ulikuwa unajua hilo?
Hamna.
Sasa nafikiri wakati mwingine nitafanya kuhusu Sarafina.
Ndio, kesho.
Tuweze kesho hatuko.
Wiki ijayo.
Lakini hiyo pia tutafanya utafiti siku nyingine.
Na Bonnie yamaanisha nini?
Lakini kwa wale ambao wanaitwa Everlyn, kongole na tunawapongeza mahali walipo, sio? Haya, tumefikia ukingoni kwa leo. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Byron Abuli. Kuwa na usiku mwanana.